Asas nidhamu almujtami fi lislam, si ndio mada hiyo? Misingi ya mpangilio na taratibu, adabu ya jamii ya Kiislamu, misingi yake. Jamii ya Kiislamu ni lazima iwe ina misingi, mpangilio, adabu, taratibu. Neno nidhamu lina maana kubwa zaidi kuliko akhlaq. Ha? Akhlaq ni tabia tu inajulikana, lakini nidhamu inabeba dhima kubwa zaidi. Anasema inna asasa nidhami almujtami fi lislam wal aqidatu alislamiyya, ndio hakika ya mpangilio wa taratibu na nidhamu ya jamii fil islam, katika Uislamu, huwa al-aqidatu al-islamiyya, ni ile itikadi ya Kiislamu. Sawa eh? Lianna al-matlubu min kulli insan, kwa sababu kinachotakiwa kwa kila mwanadamu, an yahmila hadhihi al-aqida, abebe hii aqida, aibebe hii itikadi hii, aibebe, liyarifa markazuhu fil haya au liyarifa murakizuhu fil hayati wa alaqatihi bil kauni, ili aweze kujua ule uzito, liyarif, ili aweze kujua murakizuhu, uzito wake na vile ambavyo vinatilia mkazo fil hayati, katika maisha, wa alaqatihi, na mafungamano yake, bilkauni, katika dunia, walgharadhi, na lengo, alladhi, ambalo, min ajlihi khuliqa, kutokana na jambo hilo ndiyo ameumbwa mwanadamu. Lazima mwanadamu aweze kujua kwamba itikadi ndio jambo ambalo limemfanya yeye aumbwe. Wa hadhihi alaqidati hiya almuwajjihatu, na itikadi hii ndiyo ambayo inatakiwa kuelekeza afkari insanu, fikira za mwanadamu, wasulukihi, na mapito yake yote, wasairi tasarufatihi, na muamala wake wote uliobakia. Sairi tasarufatihi, transactions zake, migeuko yake, mafanyo yake, anakokwenda, anakopita. Hii ndio tasarruf. Tasarruf ni yale unayofanya kuanzia jua likichomoza, ukiamka mpaka ukirudi kulala tena. Ile ndiyo tasarufati zako. Kwa hiyo anatakiwa mwanadamu aweze kujua kwamba akida inatakiwa ifanye kazi kwenye mambo yake yote. Tunaelewana? Wala yumkinu takhalli anha fi sha'ni min shu'uni, na haiwezekani mtu aepukana na akida akaachana nayo akida, labda mahali hapa ikawa haihusiani na akida, labda hapa akawa hapahusiani na akida. Tunafahamiana eh? Haiwezekani mwanadamu kukaa mbali na jambo hilo, fi sha'ani, katika jambo lolote, min shuuni, miongoni mwa mambo yake. Yani mambo yake yote mwanadamu anatakiwa achunge akida, achunge itikadi. Tunafahamiana eh? Tukasema kwamba kuchunga akida ni vipi? Kuchunga akida ni hivi: kuweza kujua na ukakubali kwamba Allah pekee ndiye mpangaji wa Fahamiana? Allah pekee ndiye mpangaji wa taratibu za ibada peke yake. Hili jambo halina mshirika kwa Allah. Na ndio maana Imamu Malik rahimahullah akasema ya kwamba manibtadaa, atakayeweka ibada ikawa ibada hiyo si katika zile alizozileta Allah, akaleta na yeye akatengeneza akaweka ikawa nzuri, akawaambia watu wafanye, wakafanya, faqad daa al-uluhiyya, huyu na yeye amedai uungu, kwa sababu mwenye haki ya kufanya hivi ni nani? Allah peke yake. Ujue hivyo. Ukichanganya na za wengine ndo pale unaitwa mshirikina. Unafahamiana eh? Ili usiwe mshirikina, uepukane na ibada zote za wengine, uchukue za Allah peke yake. Kisha ujue Allah tu ndiye mwenye uwezo wa kupanga sheria na hukumu, wengine wote hawafai. Na asome atakavyosoma, atembee atakavyotembea, awe mstaarabu atakavyokuwa, hana akili ya kutosha ya kupanga sheria wala hukumu ambazo zitaweza kuleta maslahi katika jamii. Hana, hayuko mtu wa design hiyo hata mmoja. Hakupewa uwezo huo hata Rasulullah hakupewa huo uwezo. Yeye alichotakiwa afikishe kile alichotakiwa. Sawa eh? Aliambiwa balligh ma unzila ilaika, fikisha kile ulichoteremshiwa Muhammadi. Wa in lam taf'al, kama hukufanya hivi ulivyotakiwa kufanya, fama ballaghta risala, utakuwa hujaufikisha ujumbe, hata kama utafikisha kwa njia ipi. Fikisha ulichoambiwa. Wala utaqawwala alaina ba'd al-aqawil, na kama utakuja kuniongezea baadhi tu ya vijineno hata vidogo vidogo, amwambia Allah, nitakukamata kwa mkono wa kulia, la akhadhnahu bil yamin, nitakukamata kwa mkono wa kulia. Thumma laqata'na minhu alwatin, kisha tukukate mshipa wa pumzi. Ukikata mshipa wa pumzi unafanyaje? Angeuliwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Uone ubaya wa kuchukua kitu kisichotoka kwa Allah jalla jalal. Aambiwa maneno haya, huyu ni mwandani wa Allah, alikwenda mpaka Sidratil Muntaha, alifika, aambiwa maneno haya. Mie na wewe, hii ni kosa kwa vyovyote, mtu anatakiwa aepukane nalo kwa vyovyote. Kisha aweze kujua mwanadamu kwamba mpangaji wa taratibu za maisha ni Allah peke yake. Tunaelewana eh? Asitokee mwingine akapanga hivi vitu. Hivi ndio kuchunga akida. Kwa hiyo wewe mpaka kwenda chooni ufundishwe na Allah, mpaka jinsi ya kujisaidia kule chooni akufundishe Allah, mpaka kutema mate. Sisi hatujui kitu, hatujui kama tulivyozaliwa kutoka kwenye matumbo ya mama zetu, hatujui. Tutaendelea kuwa hatujui mpaka atufundishe yeye. Kullukum juhala, asema wote nyinyi hamjui, illa man kad alimtuhu, sipokuwa yule niliyemfundisha mimi. Tunaelewana eh? Sasa mtu atakapochunga hii akida katika tasarufati zake, ndiyo mtu huyu atakuwa na uwezo wa kulala kama alivyotaka Allah. Tunaelewana? Ataamka kama alivyotaka Allah, atakwenda chooni kama alivyotaka Allah, atatoka kama alivyotaka Allah, ataingia msikitini kama alivyotaka Allah, atavaa nguo kama alivyotaka Allah. Anachunga akida, hataki kumfata yoyote kwenye kitu chochote. Tunaelewana? Anaichunga akida kwamba sisi tumekuja hapa, lengo na madhumuni tumsikilize Allah Tu, si mwingine yote yule. Wengine wote watakaojitangaza na wawe wawavyo hawatufai. Wao wasimamie yale ya Allah, watu wasiyavunje. Basi hakuna mtu mwenye lake hapa duniani, hakuna, si shekhe wala ustadhi wala nani wala kiongozi wala ustadhi wala alimu wala nani wala nani, hakuna. Wote sisi ni wafuataji. Kiongozi anatakiwa asimamie aliyoyaleta Allah, ahakikishe watu hawayavunji yale ya Allah jalla jalaluhu. Ndio kazi yake. Atafanya hivyo kwa mujibu wa uwezo wake. Sawa, eh? Si lazima atangaze dola ya Kiislamu. Ikiwa anaweza ni lazima afanye hivyo. Ikiwa hana uwezo atafanya yale aliyokuwa na uwezo nayo. Sawa. Anaweza kupambana mpaka akaisimamisha dola ya Kiislamu, apambane mpaka isimamishe. Kwa hapa nilipo uwezo huo sina, lakini nina uwezo wa kuondoa hili na hili na hili na hili na hili na hili, kusimamia hili na hili na hili na hili, na asimamie hayo, na Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa kwa hicho atakachosimamia. Tunafahamiana eh? Hivi ndiyo kuichunga ile akida. Kwa hiyo mtu asije akafikiria kwamba yawezekana mtu baadhi ya sehemu akaweza kujitenga akaona, hapa sina haja ya kumfata Allah, hapa naweza nikafanya mwenyewe tu, kwani haja si itatoka tu? Sivyo. Kila utakachokifanya hakikisha umekifanya kwa mafundisho. Tunafahamiana eh? Hakuna kitu katika Uislamu hakikufundishwa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtu mmoja siku moja akasema, nyinyi kila kitu mnataka hadithi tu, ndio kwa kutumia hadithi mtaujua Uislamu wote, au sio? Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha mpaka kutema mate, ndugu zangu, kutema mate amefundisha Rasulullah. Utatema upande gani na kwa utaratibu gani amefundisha. Tuwe makini, tuwe makini, tusifanye masiara hata kidogo. Sisi hatuna chetu katika maisha haya, hatuna chetu. Vitu vyote tufundishwe, hatujui kitu. Tumekuja duniani, silaha yetu ni kilio, si ndio? Ukiumwa, ili mama yako wajue kwamba unaumwa, ulie. Ukiwa na njaa, ili mama yako wajue kuwa una njaa, ulie. Kila kitu wewe kilio ndo silaha yako. Allah akatujalia sasa tujue, akatupa nyenzo za kujua. Muislamu hatakuwa na msamaha ikiwa hakujua dini yake kwa mujibu wa taratibu za kisheria, hatakuwa na msamaha. Na chochote utakachokifanya kinyume na mafundisho ya Allah, wewe umeachana na itikadi, umejitenga na itikadi. Na Shekhe Abdul Karim Zaidani anasema wala yumkinu, haiwezekani atakhalli, mtu kujitenga, anha, akaachana na itikadi, fi sha'anin, katika jambo lolote lile, minashuuni, miongoni mwa mambo yake. Hakuna jambo hilo hata moja. Hata ukimwendea mama nyumbani kwa ajili ya jimai, basi lazima umwendee kwa mujibu wa aqida tumefundishwa. Sema Rasulullah, kupatikane mulaaba, kupatikane mukaddimati, kupatikane dua, Allahumma jannibna min shaitani wa jannibu shaitana ma razaktana.
Hakuna kitu hatujafundishwa. Una kazi ya kufuatilia ukavijua vitu vyote tumefundishwa kwa mfumo upi. Hakuna kitu tumeacha bure bure. Tunafahamiana eh? Wahatha au wahaithu, na katika hali ambayo innal insan, ni hakika mwanadamu, ijtimai bitab'i kama qulna, yeye mwenyewe mwanadamu ni jamii kwa mujibu wa kitabia na hali halisi ilivyo, kama tulivyosema, yeye mwanadamu ni jamii, yeye mwenyewe ni mwanajamii, yeye mwenyewe ni katika jamii. Wakikusanyika ndio inakuwa jamii kubwa. Yeye ni hivyo. Famin albadihi, basi katika mambo ambayo yanakubalika mpaka kwa akili tu zilizokuwa za salama, antakuna alaqidati alislamia hiya alwijhatu lahu, kwamba iwe ile itikadi ya Kiislamu ndiyo mwelekeo wake, fi binai hadha almujtami'i, katika ujengaji wa jamii. Lazima isimame aqida, jamii ndiyo itajengeka, itakuwa jamii hiyo madhubuti. Watu wote ikawa wakiamka wanasoma dua, watu wote ikawa wakilala wanasoma dua, watu wote ikawa wakiingia msikitini wanasoma dua, watu wote wakawa wakitoka msikitini wanasoma dua, wakiingia majumbani wanasoma dua, wakitoka majumbani wanasoma dua, wakiingia chooni wanasoma dua, wakitoka wanasoma dua, wakiingia sokoni wanasoma dua, wakitoka wanasoma dua. Kila wanachokifanya wanasoma dua, wakikutana wanasomeana dua. Mmekutana, natakiwa msomeane dua. Unajua dua gani natakiwa msomeane? Eh? Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Tena isomwe hiyo dua kwa usahihi, sio kama tunavyoapizana sisi mitaani eh? Vipi? Assalamu alaikum. Halafu unakuja kulalamika maisha ni magumu. Maisha tunayofanya sisi, ushamwapiza mwenzio, salamu alaikum, salamu alaikum, ndio tunaposalimiana hivi. Hajulikani shekhe wala ustadhi wala muadhini wala mchukua maji msikitini, sote tusalimiana hivyo. Ukimsikia mwenzako akwambia shekhe salam salamu alaikum, salamu alaikum, mwambie usiseme salamu alaikum, badilisha kwanza kabla hujaitikia, badilisha kwanza. Anze sema assalamu alaikum. Ile dua salamu ni dua kubwa, amani ya Allah na baraka za Allah na rehema za Allah zikushukie wewe. Ikiwa dua hii tutakuwa tunaombeana kila wakati, tutakuwa na adui atatusumbua. Yatosha hii, hii inatosha. Akasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tena kama itatokea mmesalimiana mlango huu, kisha mmoja akapita kule na mmoja akapita huku, mkikutana kule tena msalimiane tena tena, mnasalimiana, unamsalimia mwenzio kwa kumuombea dua, sio mnalengeana tu. Tunafahamiana eh? Uthaimini akasema hata kama mtafunikana kwenye nguzo, mmoja kaka huku mmoja huko, mkitokea kwa huku msalimiane, mkipita kwa huku msalimiane, kila wakati salamu ndio tunasalimiana sisi. Mkishasalimiana mara moja, kama labda umeingia hapo kamsalimia, ukitoka kamsalimia tena, kwanza tukushangaa, huyu vipi? Kwani sikushamsalimia? Wewe hutaki nyongeza ya dua? Atakushangaa mtu eh? Ndio uweza ukaonekana chizi katika jamii tuliyokuwa nayo. Anasalimia kama chizi yule, kila wakati anasalimia salimia tu yeye. Wenzetu masahaba radhiallahu anhu wakikutana wanasalimiana, sawa, wakiachana wanasalimiana, wakikutana tena wanasalimiana, wakiachana tena wanasalimiana. Hii ni dua. Mnakutana, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh, vipi hali, salama salama kwema, basi inshallah tunaona haya, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh, wa alaykum salam warahmatullahi wabarakatuh. Ukafanya hivyo ataona atakaumwa huyu sasa, atakaumwa.
Maana ni jambo hamna jipya. Kwa hiyo kila jambo tukalifanya kwa mujibu wa taratibu, jamani, tujue ya kwamba tutafanikiwa. Huu unatakiwa ndio mwelekeo kwa ajili ya kuijenga jamii, sawa eh? Fi binai hadha almujtami'i, katika kuijenga hii jamii, wa nidhamu alladhi yakhtaruhu lahu, na ile mpangilio na adabu na heshima ambayo yachaguliwa kwenye jamii hiyo, inatakiwa iwe ni aqida ya Kiislamu, sawa. Wa bikalimatin ukhra, na kwa maneno mengine, yajibu an takuna alaqidata alislamia, yawajibika iwe itikadi ya Kiislamu hiya alasasu albinai almujtamii wa nidhamihi, iwe ndiyo msingi wa kuijenga jamii na iwe ndiyo msingi wa mpangilio wa jamii hiyo. Kwa hiyo unapotaka kwenda kuoa sasa, unataka kuanzisha jamii, uenda oa, hakikisha unaoa kwa mujibu wa itikadi. Umechaguliwa mke gani na Uislamu, kachague huyo, sio mke uliyechaguliwa na matamanio yako. Uchaguliwe mke na Uislamu, mpaka mke Uislamu umetuchagulia. So unaenda tunaoa, sio unaenda tunaoa, utakutana na vitu baadaye, utakuja utajuta. Uislamu umetuchagulia na ukatufundisha ni jinsi gani ya kumtafuta huyo mke ili uje ujenge jamii ya sawa sawa. Tunafahamiana eh? Hapo ndo utaweza kujenga jamii ya sawa sawa. Hata ya'malu al-afradu fi dhaw'in aqidatihim, ili iwe wanafanya mtu mmoja mmoja katika nyanja zote za akida yao, ka afradin, iwe watu wote wanafanya kwa utaratibu mmoja kama mtu mmoja. Yani ukimtazama Muislamu mmoja iwe umewaona Waislamu wote, sawa, katika kuvaa kwao, kutembea kwao, kuzungumza kwao, kulala kwao, kuamka kwao, iwe hawatofautiani. Na hii ndio i'tisam. Huu ndo umoja wa Kiislamu. Umoja wa Kiislamu jamani, si wa kugandana, huyu akamganda huyu, huyu akamganda huyu, huyu akamganda huyu, au umoja wa nchi, au umoja wa mkoa, au umoja wa chama, au umoja wa timu ya mpira. Umoja wa Kiislamu, aliyeko Marekani na aliyeko Saudia, tabia zatakiwa kuwa ni zile zile, utaratibu ni ule, akida ni ile ile, sheria ni ile ile. Sio hii yamhusu huyu, hii haimuhusu. Hiyo sio sawa. Watu wawe wanafanya ile jamii kama ni mtu mmoja, wa kaadhain fil mujtami'i, au iwe yule mmoja iwe kama kiungo katika ile jamii. Mimi ukitazama mikono yangu, ukiuona huu sawa sana kwamba umeuona huu, ukiona kiungo hichi sawa sana kwamba umeona hichi, ukiona mguu sawa sana kwamba umeona kichwa. Iwe Uislamu ni mwili, kisha kila Muislamu ni kiungo kwenye huo Uislamu. Na ndiyo alivyotufundisha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anasemaje? Anasema mfano wa Muislamu kwa Muislamu mwenziwe sawa sawa na kiungo hiki na mwili huu mmoja, kamathali jasadi, sawa sawa na kiwiliwili. Kama Muislamu kwenye kiwiliwili chake au mwanadamu kwenye kiwiliwili chake ataumwa na kidole mguuni, jicho litakesha halilali, kwa sababu kidole kinaumwa na kipo kwenye mwili ule ule ambao lipo jicho, basi jicho halilali, kichwa kitauma, mgongo utauma, kila mahali patauma, kwa sababu Muislamu au mwanadamu anaumwa na kidole. Yatakiwa hivi Muislamu akisikia mwenzake anaumwa, ana shida, iwe yeye anaumia kama shida ile imo ndani ya kiwiliwili chake. Tunafahamiana eh? Hii na wala hii haizingatiwi Muislamu huyu yuko wapi, Kama kuna Muislamu mwenzako anadhulumiwa, basi jua unadhulumiwa wewe. Kama kuna Waislamu wanadhalilishwa, wanateswa, wanapigwa, wanauliwa, basi jua kwamba hao ni sawasawa na kuteswa wewe na kudhalilishwa wewe na kupigwa wewe. Lazima uwasaidie hawa kwa njia yoyote utakayojua wewe. Ikishindikana kwa njia zote, basi kwa dua, simama usiku umwombe Allah jalla jalaluhu.